Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Naam, baada ya wakati mrefu sana basi kulitokea mambo mengi baada ya Diamond kuweza kuangusha gari lake jipya aina ya Mercedes Classic, na hii ni gari ya mwaka 2017 kama unavyoiona hapo. Huo ndo muonekano wake wa ndani, na Bongo Media nimeamua kukusogezea video kidogo uweze kuona ni jinsi gani gari ilivyo na mvuto. Lakini ukiachana na hilo, Mercedes Benz V Class yenyewe ambayo inaenda kwa jina la Mercedes Vito. Kwa wale ambao watatamani kujua mengi kuhusiana na gari la tatu la Diamond Platnumz, tunakuja kuona kwamba utaweza kuandika Mercedes Benz V Classic mwaka 2017 au Vito. So unaweza kupata gari hii ni ya Kijapani, na hapo ukiangalia inatumia petrol na zipo ambazo zinatumia diesel, lakini ukiachana na hilo ni two wheel drive, yani inavuta mbele tu. So ni gari moja ambayo ipo amazing sana, na kwa wasanii wengi wa kimambele au wa nchi za nje basi wanapenda kuzitumia endapo huwa wanatoka na familia zao au marafiki, basi wanaenda kwenye event moja au nyingine, basi wanaweza kuitumia. Na ina thamani ya milioni 300 na kuendelea, kama hapo chini unavyoona due to unpaid duties. So kama haijalipiwa bado inakuwa na thamani ya milioni 300 na kuendelea. Zipo za milioni 100 na kuendelea, inatokana na mwaka gani ambao umeweza kuagiza gari hilo, na limeanzia kuanzia milioni 100, sio milioni 1 wala 2 wala 10 wala 50, kuanzia milioni 100, 300, milioni 700 na kuendelea. Kama la mwaka huu basi linakuwa ni gari la kipekee. So tunakuja kuona kwamba Zuchu ndo mwanamke wa kwanza wa pekee wa kistar kuweza kupanda gari hilo. Drop.